Atanyamaza na shida itaingia katika hiyo nyumba. Ni sawa sawa? Kwa hivyo kabla shida kuingia, leo nisikize vizuri, unaweza kupata mawili matatu. Methali inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Methali 31. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Ni vizuri sana, maana wakati unaposoma kitabu cha Methali, maana ya methali ni nini? Maana ya methali ni maneno yaliyoandikwa ili wewe msomaji utafute maana yake ya ndani. Ni sawa sawa? Ni sawa na fumbo. Mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwa ufupi, hauwezi kumuona mke mzuri kwa macho ya nyama na damu. Ni lazima umuone mke mzuri na macho ya rohoni, na ni mpaka umuulize Yesu, je, huyu ni wangu? Yesu atakupa nini? Jibu. Lakini wengi tunaenda na mwili, kwamba msichana fulani ni mzuri, ana sitting allowance nzuri, anajua kuongea, unafuatafuata hiyo. Uliza Yesu, wapendwa, uliza Yesu yule unayeenda kuishi naye ni nani, na atakuonyesha kwa macho ya rohoni. Wacha kuona sura nzuri, sura sio kitu, mwili ni udongo tu na utaingia hapa chini. Ni sawa sawa? Kilicho muhimu ni wapi? Ni roho.
Roho.
Ni sawa sawa? Jana nilikuwa nawaambia wazee tukiwa kwa ibada ya wazee ya kwamba ni vizuri kujua kuishi na maadui zako, na nikawapa mfumbo moja ya kwamba siku moja tumbili na nyani waliposikia kwamba yule aliyekuwa akiwafukuza saa zote shambani wasile mahindi amekufa. Maana walikuwa wakienda kuchukua mahindi kwa shamba, kunatokea mwenyewe au mtu anawafukuza kwa lile shamba. Sasa wakawa wanakereka, lakini wakapata habari njema au si njema pia, kwamba yule aliyekuwa akiwafukuza pale shambani mkiiba mahindi amefariki. Wale nyani na matumbili wakaandaa sherehe ya kusherekea, maana hawatafukuzwa tena na mtu, si ndio? Yule aliyekuwa akiwafukuza si amekufa? Lakini wakasahau kwamba mwaka ujao watahitaji mahindi, na yule yule aliyekuwa akiwafukuza ndiye mkulima na ndio amekufa. Mwaka ujao ulipofika hakuna mahindi. Yesu Kristo apewe sifa. Wao walifurahia wakijua tunafukuzwa, si ndio? Lakini hawakujua kwamba huyu anayewafukuza ndiye mkulima, na akifa mwaka ujao hakuna nini? Mahindi. Wao wakasherekea mwaka huo, wakajua mambo ni sawa. Lakini mwaka ulipopita mwingine, wakiangalia shamba halilimwi, mahindi hakuna, ndio wakaanza kuwa na huzuni. Alikufa kweli, lakini alikuwa akitusaidia. Ndio ninakwambia leo, jua jinsi ya kuishi na maadui zako, wanaweza kuwa wa msaada kwako siku moja. Ni sawa sawa? Wale nyani wangejua jinsi ya kuishi na yule mkulima, huenda yule mkulima asingekufa mapema, maana kama mahindi yanaliwa, alikufa na stress, ndio? Mahindi yanaliwa karibu nusu shamba nzima. Sasa akasema asononeka mpaka akafa kwa ajili ya majuto. Hawakujua kuishi na yule jamaa. Na leo ninawaambia, jua kuishi na majirani zako, jua kuishi na maadui zako. Utaambiwa mengi unapoingia katika ndoa, utasikia mengi, utakataliwa, hasa kwa hii injili ambayo tuko siku ya leo. Lakini jifunze jambo moja, hekima, jinsi ya kuishi na majirani na maadui. Na ukiwa na macho ya rohoni hayatakusumbua. Ninasema hivi kwa nini? Maneno madogo madogo yanavunja ndoa. Wewe mama ni wa kusikiza. Umeletewa ripoti, mume wako nimemuona mahali amesimama na mama fulani, tena wa kanisani na ni mteule kama yeye. Wewe umeanza kufura, na ukiingia kanisa na akaweka muhuri. Lakini kama kungekuwa na shida hapo katikati, mambo yangeharibikia wapi? Hapo hapo. Lakini huu mwendo walioenda mpaka leo, imefika siku wanaunganishwa pamoja. Jua ya kwamba ni kwa mapenzi ya Yesu, na sisi wanadamu hatuna maoni. Ni sawa sawa? Hatuna maoni juu ya hiyo. Ni Yesu peke yake ndiye mwenye uamuzi kati ya hao wawili. Wakipatana walikuwa wawili. Maoni yako wewe na mimi haihitajiki wala haina maana tena, maana si mimi ninayeolewa wala si wewe unayeoa. Wahusika wenyewe Wamepewa meseji zao na wako katika njia ambayo ni ya sawa. Yesu Kristo apewe sifa.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Shetani naye asikii, lakini tuko naye tu, si ndio? Wawili watakapopatana, mke na mume wakipatana, hawapendwa, hata uwe na maoni kiasi gani, hata iwe wewe ni baba yake msichana, hata iwe wewe ni mama yake msichana, iwe ni ndugu yake, iwe ni mtu wa karibu namna gani, lakini amekwisha penda, maoni yako wewe mtu wa tatu haina maana. Ni sawa sawa? Mwanaume vivyo hivyo. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kushuhudia hii ndoa ambayo Yesu ametembea nayo mpaka leo. Yesu Kristo apewe sifa.
Amina.
Na nikiwa katika sehemu hiyo, ningependa kusema hivi kwa wanandoa wetu ambao ndio leo sasa wanaingia katika ndoa, kila mmoja wao alikuwa ni mjane na wamependana, maana maandiko yanasema mjane akiwa mchanga ni aolewe tena ili atengeneze mambo ya nyumba yake.
Tena yake.
Timotheo 5 inasema namna hiyo, mjane aliye mchanga ni aolewe tena ili atengeneze mambo ya nyumba na azae watoto. Yesu Kristo apewe sifa. Lakini kuna jambo moja ningependa kuzungumzia. Hawa wote wawili wamekuwa katika ndoa za kwanza, na alipokuwa naishi yule wa kwanza inaweza ikawa sivyo atakavyoishi na wa pili, lakini jambo ni moja ama siri ni moja, hasa nyinyi wa mama ama yule anayeingia katika ndoa siku ya leo, ninawapa siri hii wa mama ya kwamba hakuna mwanamume ambaye anapenda mwanamke wa kumfokea au wa kujibizana naye. Hakuna. Hata kama ni mwanamume anataka kuoa na yule mchumba wake kila wanapokutana ni kujibizana, ni kumfokea, yule mwanamume atafunga moyo wake. Atafanya nini? Atafunga moyo wake. Maana hakuna mwanamume yeyote anayependa kufokewa na mke wake au kujibizana, au anapoanza kuongea tu anakatizwa na kuambiwa wewe nyamaza, na ndiye mwanamume. Mmoja amesimama hapa akasema ya kwamba mwanamume ni kichwa, si ndio? Lakini ukianza kuzidiwa kule kuwa kichwa, huwa tunanyamaza na tunafunga moyo wetu. Sasa ile nyumba shida yake inaanza hiyo siku. Hiyo siku mwanamume amefunga moyo wake, ndiyo shida za hiyo nyumba imeanza. Maana sasa atakuwa ni mtu wa kuvumilia, na tunaambiwa ndoa ni ya kufurahia wala siyo ya kuvumiliana. Ndoa ikifika mahali pawacha tuishi tuvumiliane, shida imeingia, na inaanza kwa mwanamume kufunga moyo wake. Mwanamke vivyo hivyo, kama mwanamume hana upendo, mwanamke atafunga moyo wake na atakuwa mtu wa kunyamaza. Sasa hiyo nyumba haitakuwa na amani siku zote. Ni sawa sawa. Mwanamke anapenda mambo madogo madogo tu, kusifiwa. Mwanamke anapenda kusifiwa tu. Umevaa nguo nzuri, unapendeza, vitu kama hivyo. Geuka kidogo nikuone, mama pasta yuko wapi? Geuka kidogo nikuone, leo uko, yaani vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo, kusifiwa. Na ukimsifu namna ile anakufungulia nini? Moyo wake. Na akishafungua moyo wake atakuwa anakutamani, hata ukiondoka hataki uende. Lakini ukiona mke wako anasema wacha aende huyo, hata akienda hakuna shida. Shida imeingia. Ni sawa sawa? Shida imefanya nini? Moyo ushafungwa. Ni sawa sawa? Kwa hivyo ninawaambia kina mama, wakati unapokuwa katika ndoa, usiwe mtu wa kumfokea mume wako. Mpe nafasi aongee, mpe nafasi atoe maoni yake.